Anauliza, ukiona ute wa uzazi, je, inakuwa ni rahisi kwa wewe kuweza kubeba ujauzito? Kitu ambacho watu huwa wanakiita ute wa uzazi, sisi kitaalamu huwa tunaita cervical mucus. Ule ute ambao mwanamke huwa anatoka kipindi ambacho anaingia kwenye kupevusha mayai, watu huwa wanaita ute wa ovulation. Kinachotokea ni kwamba kuna kitu kinaitwa cervical mucus plug, ute ambao unatakiwa kukaa kwenye mlango wa kizazi, na ule ute ambao unakaa kwenye mlango wa kizazi huwa unabadilika kutokana na mizunguko ya hedhi ya mwanamke. Kipindi ambacho mwanamke anaingia kupevusha yai, ule ute huo unalainika ili kuweza kuruhusu mbegu za mwanaume kupanda. Kwa hiyo unapokuwa unalainika unakuwa mwepesi na unakuwa unavutika kama mlenda. Kwa hiyo unakuwa ni rahisi kuonekana kwenye sehemu ya uke ya mwanamke. Na kuangalia ule ute ni moja kati ya njia ambayo inaweza kumsaidia mwanamke kujua siku zake za hatari. Sasa tofauti na siku za ovulation au siku za upevushaji wa yai, ule ute huo unakuwa mzito kwa sababu huwa unatakiwa kuziba kwenye mlango wa kizazi, kuzuia vitu ambavyo sio vinavyotakiwa kuingia ndani ya mlango wa kizazi visiingie, pamoja na mbegu za mwanaume. Sasa ukiona ute wa uzazi, je, una uhakika 100% kwamba unaweza kubeba ujauzito? Kinachosababisha ute wa uzazi uonekane kipindi cha ovulation mpaka huku nje ni wingi na uwepesi unaokuwa unatokea. Lakini unapokuwa na ute mwingi na unapokuwa na ute mwepesi haimaanishi kwamba ule ute uko salama kwa ajili ya mbegu za mwanaume ziweze kupita kwenye mlango wa kizazi na kwenda kurutubisha yai. Kuna wanawake, kuna tafiti zimeonyesha na kuna cases zinaonekana, kuna wanawake ambao wanaweza kawa na ule ute wa uzazi ambao unaweza ukawa unaziathiri mbegu za mwanaume. Unaweza ukawa na seli za kinga ya mwili, mwanamke anaweza kawa na kinga ya mwili ambazo zinashambulia mbegu za mwanaume. Lakini mwanamke anaweza kawa na ule ute ambao una pH ambao sio salama kwa mbegu za mwanaume kuweza kusurvive. Kwa hiyo kile kinachokufanya uone ule ute wa uzazi ni kutokana tu na wingi unaokuwa unatokea kipindi cha ovulation, lakini haimaanishi basically kwamba ule ute ni salama. Kwa hiyo hatuwezi tukasema moja kwa moja kwamba kila mwanamke ambaye anaona ute wa uzazi ni fertile, kila mwanamke ambaye anaona ule ute wa ovulation anaweza akabeba ujauzito. Ni vipimo ambavyo vinatakiwa kufanyika baada. Ikionekana kwamba unashindwa sasa kubeba ujauzito kabisa na unatoka ule ute wa ovulation, au hautoki ule ute wa ovulation na unashindwa kubeba ujauzito, kwa sababu sio wanawake wote wanaweza kawa wanauona ule ute wa ovulation mpaka huku nje. Kama nilivyosema, kinachosababisha uonekane ni kuongezeka kwa wepesi na wingi wa ule ute. Kwa hiyo unaweza ukawa unapata ute ambao unakuwa mwepesi lakini hau mwingi mpaka kuja kuonekana huku nje, lakini pale kwenye mlango wa kizazi umeruhusu kila kitu kiwe sawa, mbegu zipite na hauna mazingira ambayo ni hostile kwa mbegu za kiume. Kwa hiyo sio kila mwanamke ambaye anaona ute wa uzazi anaweza akabeba ujauzito kwa 100%, na sio kila mwanamke ambaye haoni ute wa uzazi hawezi kubeba ujauzito kwa 100%. Hatuwezi tukatoa jibu la moja kwa moja.